Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya ndoto, lakini siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya ndoto, lakini ieleweke, chaneli yetu hii ya Mandoto huwa inaweka elimu za mambo ya tafsiri ya ndoto, unajimu wa nyota, lakini pia huwa tunaweka elimu juu ya watu kujua dawa za asili na mitishamba. Pia tunawaelekeza watu mambo ya uganga wa kujitibia wao wenyewe, uganga wa jadi. Tunawaelekeza watu elimu za kujitambua wao wenyewe kama nafsi, kama roho, ili kuweza kuenenda kimafanikio. Tunawapa watu elimu za majini, namna gani majini mabaya yanaweza kuwazuru na namna gani ya kuweza kuyaepuka. Tunawapa elimu juu ya kuweza kunufaika na majini mazuri. Tunawapa elimu pia namna ya kuweza kuhusiana na mizimu ya upande wa kwao. Hali yetu yote ni watu kuelekeza watu waweze kupata mafanikio. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya mambo ya ndoto. Na ndoto za ninazotaka kukuambia ni ndoto ambazo zinahusiana kukuonesha matatizo, nuksi, mkwamo, miumbo, kuharibikiwa kwa mipango na mambo yako. Watu wengi sana wanaharibikiwa mambo yao, lakini kabla mtu hajaharibikiwa huwa kuna ndoto zinakuja, kwa sababu ieleweke, kila kitu, uchawi unafanyika kwa mambo ya kiroho, uganga pia vile vile unafanyika kwa mambo ya kiroho. Inayofanyiwa uganga ni nafsi, inayofanyiwa uganga ni roho. Mwili unafanya kupokea tu, lakini vitu vyote, matibabu yote yanafanyika kwenye nafsi na roho. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikwambie hizi ndoto ninazozikwambia ni kwamba ni ndoto utakazokuwa umeletewa kama katika maisha yako na mambo yako hayaendi vizuri. Na ndoto ambayo unaweza ukaipata, mtu unaweza ukaenda ukalala kisha ukaota kwamba umekwenda baharini, lakini unakuta bahari yote imekauka. Yaani bahari imekauka na maji ni machache, hakuna maji au maji yameisha kabisa. Ukipata ndoto hiyo ukaenda kujua ni miongoni mwa ndoto inaonekana kuna dhiki kubwa inayokuja katika maisha yako, na dhiki hiyo inaweza ikawa ya kazi, yani kazi yako haitakwenda vizuri, biashara yako ikawa ni yenye kufilisika, lakini pia hata mahusiano yako yakawa ni yenye kufa. Kama ni mtu mfanyakazi, unaweza ukapata kashfa ukajikuta una kesi na hata ukafungwa jela. Ukipata ndoto hiyo ukaenda kujua ni miongoni inakutabiria kitu kibaya kabisa kinachokuja katika maisha yako. Lakini ndoto hii pia inaweza kuja kwa namna tatu ama nne, lakini pia unaweza ukaota umekwenda kwenye mto, ukafika mto, maji yote yamekauka, mto yamebakia ni mawe tu, hakuna chochote katika mto huo, maji hakuna tena, yamebakia mawe mawe tu na baadhi ya maji machache machache. Na wewe mwenyewe pia katika ndoto hiyo unakuwa unashangaa kwamba imekuweje tena mto umekuwa hali hii. Lakini ukiota ndoto hiyo pia inaweza ikaja kwamba umekwenda kisimani, sehemu ya kuchota maji, ukafika maji kisimani, kisima kimekauka kabisa, hakuna hata tone la maji kisimani. Ukipata ndoto hiyo ukaenda kujua pia ni miongoni mwa ndoto inaonekana kuna ziki kubwa inayokuja katika maisha yako, na ieleweke ziki hiyo ni ziki itakayokupa mateso sana katika maisha yako. Lakini ndoto hii pia inaweza ikaja kama mtu ulioona mzoga wa mnyama ama mtu aliyokuwa amekufa alafu ameoza. Ieleweke, unaweza ukaota pia ukalala ukaota kwamba umekwenda sehemu ukamkuta ni ng'ombe, mbuzi ama mnyama wa aina yoyote, mbwa ama fisi ama simba amekufa, lakini ameoza, amebakia mafupa, amebakia sekreto tu ile mifupa, lakini yeye mwenyewe amekwisha oza. Au mtu pia unaweza ukaota mtu amekufa lakini ameharibika, ameoza vibaya sana na amebakia fufu tu, mifupa ndio inayoonekana. Ukipata ndoto hiyo ukaenda kujua ni ndoto inaonyesha kwamba mambo yako yataharibika, utapata mkwamo, utapata myumbo katika maisha yako na utapata mtihani mkubwa sana. Na ieleweke, ukiota ndoto hizo, mitihani ambayo itakayokutokea sio mitihani ambayo imesababishwa na Mwenyezi Mungu, ni mitihani ambayo imesababishwa na watu. Inawezekana watu wakawa wanakupangia njama ya kukukwamisha, watu wanakupangia hila za kukufanyia hujuma, watu wanakupangia kukufanyia uchawi na ushirikina wa kuweza kukukwamisha. Utapata ndoto za aina hiyo. Kwa hiyo ukipata ndoto za aina hiyo, ukae na kujua ni wakati ambao unatakiwa kuwa makini. Ni wakati ambao unatakiwa ujihangaikie, ujipatie matibabu. Ni wakati ambao unatakiwa ushughulikiwe kwa uganga wa jadi na tiba zetu za jadi, uweze kufanyiwa mambo ya kiuganga, kuweza kuepushwa na kuondolewa katika matatizo haya, kwa sababu katika dunia hii watu wa maadui ni wengi sana. Unaweza ukawa umefanikiwa kibiashara, umefanikiwa kimapenzi, umepata ndoa, umefanikiwa kupata mume ama mpenzi mwenye pesa, umefanikiwa kununua gari, umefanikiwa kupata promotion, kupandishwa cheo kazini, umefanikiwa kupata vitu vya aina mbalimbali ambavyo ni vizuri, umefanikiwa kujenga, umefanikiwa kupata watoto. Sio watu wote wanayefurahia wewe kufanikiwa kwao, kwa sababu katika hii dunia kuna vitu vya ajabu sana. Kuna watu, kwa sababu katika hii dunia uelewe, kuna nafsi ovu zinazotawala katika dunia hii. Kuna wale wabaya wachawi waliokuwepo hawapo katika mili, zile nafsi zao bado zinawarejelea wale ndugu watoto wao ama kizazi vyao kuweza kuwapandikizia chuki, na wanapowapandikizia chuki, mtu inakuwa rahisi kupata msukumo, kwa sababu inakuwa chuki ile aliyoipata inakuwa ni wivu, ni choyo, ni chuki, ni husda. Anakwenda kwa mtu ambaye ni mchawi, anakwenda kwa mtu ambaye ni mshirikina, wanakwenda kukufanyia vitu vibaya wewe kuweza kukufanya uharibikiwe katika maisha yako. Lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia roho zake tukufu alizoziweka kwenye miili ya watu, hasa wale wazee wetu ambao hawapo katika miili, huwa zinakutana zile roho na roho zetu sisi ambao wenye miili, unarejelewa wewe kama ndoto za kukuonesha kwamba kuna ubaya, kuna uadui unaopangwa kukufanyia na kukutokea katika maisha yako, kukukwamisha. Kwa hiyo unaletewa wewe kama ndoto. Unapoletewa Ndoto hizi ambazo nilizozisema kwamba umekuta bahari imekauka, mto umekauka, mnyama amekufa ameoza, labda kisimani maji yamekauka, usidharau. Hizo ni ndoto zinazoonyesha kwamba kuna ubaya mkubwa, na ndoto hizi unakuwa umeletewa na mizimu ya upande wa kwenu. Inaweza kuwa ni mizimu ya kwa baba yako ama ya kwa mama yako imekuletea ili kuweza kujua, na ndoto hizi zinaletwa kujua kwamba kuna uadui unaopambana na namna ya kuweza kupambana nao na kuweza kuondoa kati hizi hiyo isikukute ni kuweza kushughulikiwa, kufanyiwa uganga wa jadi, na mtu anaweza kufanyia kitu hicho ni mimi Dr. Mandoto, kama mganga kama mimi ambaye nimekizi vilinge saba na nina nyota saba za uganga, naweza kukusaidia. Nitakusaidia vipi? Ni wewe kunifanyia mawasiliano, kwa sababu mimi ukinifanyia mawasiliano, ukinieleza hiyo ndoto, naweza kuimulika na kuweza kutambua kwamba ndoto hii ni ya mzimu, ndoto hii ni ya jini, ndoto hii ni ya malaika, ndoto hii ni ya wachawi, nikaweza kujua na nikajua zote, naweza kukusaidiaje. Kwa hiyo ukiota ndoto usidharau, kwa sababu ndoto ni nyingi na unaweza kuletewa ndoto za aina mbalimbali, zote zinakuwa zinaashiria vitu vizuri na vitu vibaya, na ndoto hizi nilizokuambia ni mbaya, na ukizipata lazima zipate matibabu. Ieleweke, ndoto sio kutafsiriwa tu, ni lazima upate matibabu, na package hiyo unaipata kwangu mimi Dr. Mandoto.